Bwana, mambo vipi mtazamaji, naitwa Navigator Chinduli. Leo niko zangu pande za Mabibo hapa. Niko zangu pande za Mabibo hapa nilipo ni Mabibo mwisho. So nipo huku ku explore what is going on here in Mabibo. So ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea mambo mazuri yanayopatikana Mabibo. Nitapita Mabibo mwisho hapa kama unavyoweza kuona, then nitaenda mpaka kule sokoni. Yeah, ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea nini kinaendelea Mabibo. Mabibo nayo ni miongoni mwa neighborhood za wenyeji katika jiji la Dar es Salaam, ni miongoni mwa sehemu ambazo wanaishi wenyeji zaidi hapa Mabibo. Lakini pia Mabibo ni maarufu kwa sababu kinapatikana chuo cha taifa cha usafirishaji. Yep, kinapatikana hapa maarufu kama NIT. So ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea. Hii hapa kama unavyoweza kuona hapa ni stendi ya Mabibo. Ya hapa ni stendi ya Mabibo. So ungana nami mpaka mwisho uweze kuona. Na ile hapa, ili ni bwawa la maji taka, sewage system. Sewage system. Unaweza ukaona ni michoro hii hapa, watu wa artist. Hii ni sewage system. So ni unyama sana maeneo haya ya Mabibo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unapolike video inaenda mbali zaidi, unaposubscribe vile vile tunaongezeka. Nashukuru tumefika 1K subscriber, lakini tuendelee. Yep, tuendelee, familia izidi kukua. Ukicomment vile vile video inawafikia watu wengi sana. So leo niko zangu Mabibo hapa, jionee mwenyewe mambo gani yanapatikana kipande hiki hapa cha Mabibo. Ya, nitakupitisha mpaka sokoni panapo majaliwa insha Allah. So nikomentie hapo ili tuweze kujua mengi mazuri ambayo yanapatikana maeneo haya ya Mabibo. Ya, anaitwa Navigator Chinduli. Yep, niko zangu Mabibo. Kama wewe ushawahi kuishi Mabibo na unafahamu Mabibo, basi niandikie kwenye comment hapo nini zaidi unakikumbuka katika maeneo haya ya Mabibo. Nini zaidi unakikumbuka katika maeneo haya ya Mabibo? Leo mimi ndo niko hapa, nimeamua kuja ku explore Mabibo. So twenzetu, kama nilivyokuambia ni maeneo ambayo maarufu sana na yanapatikana, yanakaliwa na wazawa vile vile. Yep. Lakini vile vile chuo cha taifa cha usafirishaji kinapatikana hapa NIT, ya soko kubwa la viazi na matunda vile vile inapatikana hapa Mabibo. So ni neighborhood fulani hivi ambayo imechangamka sana kama ilivyo Manzese, Mburahati, Temeke, basi na Mabibo nayo ni miongoni mwa neighborhood. Kama wewe uko diaspora na umetokea maeneo haya, tukomentie hapo unakaa Mabibo gani? Ya Ruanga au Kwanjani au familia yako ipo hapa Mabibo mwisho, NIT au Mabibo sokoni au Manzese, ni komentie hapo chini na mimi nitaweza kupita na komenti yako. Cha msingi tujitahidi sana kucomment, kulike, kushare na kusubscribe ili video iweze kwenda mbali zaidi na familia yetu basi izidi kukua. Yeah. Kama nilivyokuambia leo niko zangu Mabibo hapa. Niko zangu Mabibo. Yep, mambo yanaenda vizuri. Yeah. Biashara pia zinaendelea hapa na pale, nguo, viatu pia zinaendelea maeneo haya ya Mabibo. Yep, unaweza ukaona mwenyewe. Lakini vile vile kama nilivyokuambia wanafunzi ni wengi sana maeneo haya kwa sababu kuna chuo kikubwa sana cha usafirishaji ambacho kinatoa kozi nyingi za usafirishaji na masuala hayo ya usafiri, na sio wanafunzi wa Kitanzania tu bali hata wanafunzi wa kimataifa pia wanapatikana katika maeneo haya. So let's go and explore in details how Mabibo it looks like. Yeah, Mabibo inafananaje? Yeah. Leo ikiwa ni tarehe 26, yep. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2025, hapo Tanzania imepokea ugeni mkubwa sana wa marais na viongozi wa Afrika kutoka katika zaidi ya nchi ya 50, tuseme kutoka katika nchi zote za Afrika wamefika hapa kuja kuhudhuria mkutano mkubwa wa kimataifa wa nishati. Yeah, so Tanzania iko busy sana leo, iko Mabibo hapa.
Unaweza ukaona. Yeah, so nikomentie hapo, niambie wewe historia yako ipoje kuhusiana na Mabibo. Yeah, naitwa Navigator Chinduli. Komenti yako ni muhimu mno. Yeah. So niandikie kwenye komenti. Unawaza nini? Unakumbuka nini kuhusiana na Mabibo? Au ushawahi kuishi hapa? Familia yako iko hapa? Unakaa mitaa gani? Basi mimi leo niko kitaani kwako hapa Mabibo NIT. Yeah. Chuo chenyewe cha NIT ndio hiki hapa mbele kama unavyoweza kukiona. Hiki hapa mbele hapa napo hapa, hilo ndo lango la kuingilia NIT. Yeah, ni chuo fulani hivi ambacho kinatoa watu smart sana. Wanangu wengi sana wamepiga hapa. So unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. Barabara hii huku, hii barabara unaiona hapa inaenda Manzese, Kigogo, Mburahati na maeneo mengine. Ya hapa. Hii hapa. So Mabibo kumekucha, lakini vile vile kuna soko dogo hapa la Mabibo. Yeah. Kabla ya kufika kwenye lile soko kuu lenyewe huku mbele ambako naelekea. So niandikie hapo kwenye comment kama wewe unasoma hapa NIT, basi mimi ndio napita hapa leo. Yeah. Au kama unaishi maeneo haya pia niandikie. Mambo ya fast food Dar es Salaam kila kona yanapatikana, so unaweza ukaona mwenyewe. Fast food ni nyingi. Biashara kwa kifupi, jiji hili ni jiji la kibiashara, so watu wako busy sana. From the morning to the evening to the night and morning and morning and morning. So ni jiji ambalo ukifika unatakiwa uwe busy kama watu wake walivyokuwa busy vile vile. Sio jiji la kulala ya, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika katika Dar es Salaam. So unaweza ukaona mwenyewe katika kila neighborhood ambayo inakupeleka basi kunakuwa na watu wengi ambao wanafanya kazi, watu wengi wanafanya biashara, usafirishaji na mambo mengine. So hata Mabibo pia ni miongoni mwa maeneo hayo, ni miongoni mwa maeneo hayo ya Dar es Salaam ambayo yako busy sana. Yeah. Niandikie hapo unakumbuka nini. Hiki ni chuo cha NIT kama nilivyokuambia, unaweza ukakiona ni kikubwa, ni kikubwa sana. Yeah. So twenzetu, na hapa kama unavyoweza kuona ni ofisi za Mabibo Gateway, mambo ya driving schools na mambo mengine.
Tunawahi kumbe. Tuko hapo tunakaribia kufika.
Yeah. Na hizi hapa ni ofisi za serikali ya mtaa wa Mabibo. So hizi hapa hizi. So niandikie wewe unaonaje, unaionaje Mabibo? Yeah, na mimi niko hapa leo. Nimekuja huku kukuonesha. Twende tufike mpaka sokoni walau uweze kuona
Kwanza hata gari tungepanda kwa ndazimu.
soko lao linafananaje. Yeah. Hiki ni chuo cha taifa, ni chuo kikubwa sana tokea kule mwanzo mpaka huku. Yeah, na kozi za aviation zinapatikana hapa, mambo ya anga, watu wa marine pia wanapatikana hapa. So ni chuo kikubwa sana sana. Hiyo ndo Mabibo wazee. Ngoja tuvuke tuone kwa upande wa pili kinapatikana nini. Tupite kwa upande wa pili huku tuweze kuona, unaweza ukaona mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana Mabibo. Leo niko Mabibo. Yep. So unaweza ukaona. Na hapa ninapopita hapa ni pembeni pembeni mwa chuo cha taifa cha usafirishaji, yani NIT, unaweza ukaona.
Yeah. So twenzetu tufike mpaka sokoni, alafu tuweze kuona soko lao liko busy kiasi gani au linafananaje. Wewe kama unaishi Mabibo basi niandikie. Yep, na niambie tu unapatikana mitaa gani. Yes, tuendelee. Bado nipo maeneo haya ya Mabibo. Wewe niandikie tu unapatikana mitaa gani, na mimi siku nitakuja kutembelea katika mitaa yako. Yeah. Mabibo iko busy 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 sana, kama maeneo mengine ya Dar ambapo watu wengi wanafanya kazi. Hiki ni chuo cha taifa cha usafirishaji kama nilivyokuambia. Yeah. So twenzetu tuendelee ku explore. Yep. Na niambie wewe umenotice nini katika heka heka hizi za Mabibo na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Yeah. Kama unavyoweza kuona nimeingia katika eneo la sokoni. Yep. Ni eneo ambalo liko busy busy mno. So tuendelee ku explore Mabibo. Hapa nilipo ni sokoni. Yeah. Unaweza ukaona watu ni wengi sana sokoni. Embe zinauzwa hapa. Unaweza ukaona mwenyewe. So ni maeneo fulani hivyo unyama sana katika
Nikatoka nje hapa
eneo hili. Yeah. Hapa ni Mabibo sokoni wazee. Yep, niandikie hapo kwenye comment kama ushawahi kufika hapa na kufanya manunuzi, niandikie. Yeah. Mimi ndo niko hapa leo. Yeah, kama unavyoona eneo hili liko busy sana, watu ni wengi, ndizi nini zinauzwa hapa na mambo mengine, pako busy sana, so watu ni wengi.
twende basi mbele huko. Madhara ya maisha hayo.
Yeah, watu ni wengi na eneo liko busy kama unavyoweza kuona. Hili lote ni eneo la sokoni Mabibo. Yeah. So liko busy kama maeneo mengine ya sokoni kama vile wapi tunaita Tandika, Mbagala, aha, na maeneo mengine yote ambayo nilikupitisha. So unaweza ukaniandikia. Mananasi pia yanapatikana soko la Mabibo. Yeah. So niambie umelionaje? Nilichopenda kwamba usafi unazingatiwa. Usafi unafanyika sana maeneo haya ya soko la Mabibo, usafi unafanyika. Kwa ni jambo zuri. Kwa sababu usafi ndio msingi wa ustaarabu. So kama sehemu inafanyiwa usafi basi ni jambo zuri mno. Hapa mbele unaweza ukaona ni matawi ya timu za mpira. Kuna Yanga hapo sokoni hapa hapa, alafu kuna Simba wazee wa ubaya ubwela sokoni hapa hapa pia. So pia michezo imepewa kipaumbele maeneo haya ya Mabibo. Na kama unavyojua Watanzania wengi tunapenda michezo, hasa mpira wa miguu. So imekuwa ni desturi kufika sehemu kukutana na matawi mbalimbali ya hizo timu ambazo tunaziita ni timu mama au timu kongwe za hapa TZ. So niandikie kwenye comment unaionaje Mabibo, na wewe ushawahi kuishi hapa au kufanya manunuzi katika soko hili, experience yako ipoje? Unaweza ukaona na hapa pia kuna ghorofa kubwa la hoteli hilo hapo kama ulivyoweza kuliona hili. Yeah. Hiyo ndio Mabibo sokoni wazee. So unaweza ukaniambia umeionaje? Kuanzia Mabibo mwisho NIT mpaka hapa sokoni tulipofika. Na sasa hivi tumemaliza, tunaenda kutokea maeneo ya Shekilango. Yeah. Ni barabara ukinyosha unaenda kutokea katika mataa haya hapa ya Manzese hapa kuelekea Shekilango na Manzese hii huku ya Tiptop, Argentina na maeneo mengine. So unaweza ukaniambia umeionaje Mabibo, nini kiboreshwe au nini kimebadilika kutoka ile ambayo wewe ulikuwa unaifahamu au sasa hivi wewe unaishi wapi? Lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi nipo zangu Mabibo leo hapa, endelea kuenjoy uzuri wa Mabibo. Yeah. Ya, usafiri wa bajaji ni miongoni mwa usafiri rahisi sana katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo usishangae kuona kila nitakakoenda ukakutana na bajaji nyingi, kwa sababu ni usafiri ambao ni cheap na unapenya penya kuingia katikati ya jiji, yani ya, kama ilivyo bodaboda na bajaji ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tuendelee ku explore. This is Mabibo. You don't see on TV. Hii ndio Mabibo ambayo huwezi kuoneshwa kwenye TV. Yeah, nipo hapa leo. Sasa niambie wewe unapatikana wapi au ungependa niende sehemu gani nyingine ili tuweze ku explore in details. Yeah. Leo niliona nikulete Mabibo. Kitu kingine usichokijua ni kwamba hapa mbele kwenye haya makutano ndio kuna sehemu maarufu inaitwa Shekilango upande wangu wa kushoto, ambako mabasi mengi huanzia safari zake hapo. Ambapo mabasi mengi huanzia safari zake hapo. So ni sehemu maarufu sana kwa watu ambao wanasafiri hasa kuelekea mikoa ya nyanda za juu kusini, kaskazini na kanda ya ziwa.
Sana tunauza vitu mbalimbali hapa. Kuna mikanda ya watoto, mikanda ya watoto 1000, kuna mikanda ya watu wazima.
Yeah, wanapandia hapa sana.
Tunauza makava ya simu mazuri sana, tunabandika glass protector kwa bei rahisi sana.
Ni sehemu maarufu.
Tunauza USB charge original.
So niambie unaionaje Mabibo kama nilivyokuonesha, na nini kiboreshwe katika maeneo haya. Basi mimi leo nilikuwa hapo Mabibo kuanzia sokoni na maeneo mengine. Naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi na cha muhimu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Lengo langu mimi ni kuexplore Dar es Salaam in details from the scratch, kuanzia city center mpaka katika neighborhood zake. Yeah. Sasa hivi naingia katika zoni nyingine. Hii ni zoni ya Manzese. Yeah. Yaani hapa nipo katika Morogoro Road sasa, na huku niliko naelekea upande wa Manzese. So umeionaje Mabibo? Niandikie kwenye comment hapo. Hapo siku nyingine ungetamani niende wapi pia niandikie hapo kwenye comment, ili mimi niweze kujua nini naboresha na nini napunguza. Yeah.
Hapa niko Urafiki sasa. Urafiki, kituo cha Urafiki ni kituo maarufu sana. Kwa wale ambao wasomi ambao hata tulifika form 4, form 6, basi tunakijua hiki kwa sababu kiliandikwa sana katika kitabu kile cha watoto wa mama ntilie. So ndio nipo zangu hapa Urafiki ya ngoja tuvuke tuendelee tufike. So kama nilivyokuambia niko zangu Urafiki hapa ya nimeshamaliza Mabibo. So wewe ni komentie tu unaionaje Dar es Salaam yetu. Ya, Urafiki hapa ni karibu kabisa na Kilango. Na hii ni zoni ya Manzese. Ya, ni zoni ya Manzese. So hadi wakati mwingine